Ndugu watazamaji wa channel yetu ya SAORE Limited Company. Leo ni siku nyingine ambako tumefika wilaya ya Muleba. Watu wa Muleba mkoa wa Kagera wamekuwa siku nyingi wakiulizia kuhusu ufugaji wa sungura, lakini leo tumeamua kuwaletea ufugaji wa sungura hapa Muleba. Angalia hapa, wengi hawajazoea sungura wa kisasa. Hawa ndio tunaita sungura wa kisasa. Unaona mguu, anakuwa na mguu kwa mguu kubwa. Huyu anaitwa California White. Ni sungura ambaye ni mkubwa mkubwa. Huyu akiwa na miezi 3 anakuwa na kilo mpaka 8. Sasa unavyomuona anahangaika ni kwamba ule uzito wake mkubwa unamfanya ahangaike unapokuwa umemshika vibaya. Kwa hiyo watu wa Muleba tumewaletea ufugaji wa sungura kibiashara. Of course ni ufugaji ambao unalipa ndani ya muda mfupi, unaweza ukatengeneza pesa nyingi sana sana sana. Ukiwa na sungura 10 wazazi, tunategemea unaweza kutengeneza pesa isiyopungua milioni 3 kila mwezi, na hiyo milioni 3 tunaongelea pesa kwa kuuza vifaranga, ambao sungura wako huyu ana uwezo wa kuzaa watoto 6 hadi 16. Sasa kama utakuwa amezaa vitoto 6 kwa kima cha chini na kila kitoto kauza shilingi 50,000 50,000, ina maana watoto 6 utakuwa umepata 300,000. 300,000 kama na sungura 10 shilingi ngapi? Milioni 3. Lakini na sungura 10, angalia hapo utaona kuna mkojo. Hao sungura 10 wanaweza kutoa lita 150 kwa miezi 3. Kwa hiyo kwa lita 150 kwa miezi 3 na lita moja grade A shilingi 10,000. Kwa hiyo kwa lita 50 150, na maana tutakuwa tumetengeneza pesa isiyopungua milioni 1.5. Kwa hiyo ukiweka na ile milioni 3, kwa hiyo ina maana utakuwa umetengeneza milioni 4.5. Kwa unapokuwa na sungura 10 hapo, wazazi ukawahudumia vile unavyotaka, ukafuata yale maelekezo yetu, unaweza kutengeneza pesa zaidi ya milioni 3 kila mwezi. Na kwa sababu hawa sungura huzaa kila mwezi, ina maana baada ya miezi 3 ya kwanza hawa sungura watakuwa ni kila mwezi utakuwa unatengeneza pesa isiyopungua kwa milioni 3. Kwa hiyo hapa ni kijiji kimoja kinaitwa Ikondo, kipo wilaya ya Muleba, ni kata Ikondo, kijiji Ikondo, wilaya ya Muleba, ni kilomita 12 kutoka Muleba mjini, na kiko sehemu moja kanisa karibu kanisa kubwa hapa inaitwa kanisa la Orthodox Church, opposite na kanisa hili ni hapo utafika, panaitwa kwa Mzee Medad Agustini. Ukifika hapo utapata huduma ya ufugaji wa sungura kibiashara. Tunawakaribisha sana Watanzania wote kwa ujumla, wa ndani na nje ya nchi. Kwa hiyo wana Muleba, ni zamu yenu. Unasema nyumbani hata kama ni kichakani ni nyumbani. Kwa hiyo hatuwezi tukawa tunafaidi sisi peke yetu tukiwasahau ndugu zetu wenzetu wana Muleba. Kwa hiyo wana Muleba, ni wakati wenu sasa kuchangamkia hii fursa ya kutengeneza pesa kupitia ufugaji wa sungura kibiashara. Ukiwa na sungura, mtu mwenye mbuzi mmoja, sababu napajua mimi nimezaliwa hapa, najua nyie ni wafugaji. Fuga mbuzi, unafuga ng'ombe. Ukiwa na sungura, ukiwa na mbuzi mmoja ni sana kuhudumia sungura 20. Kwa hiyo unahudumia sungura 20, ina maana ni mtu ambaye anaweza kutengeneza milioni 6 kila mwezi na zaidi. Okay, hapo tunakuwa tunaongelea habari ya mkono. Kwa hiyo ufugaji huu ni ufugaji of course ambao unatakiwa uzingatie sana usafi. Kuna mambo mengi ya kuzingatia katika ufugaji wa sungura. Jambo la kwanza ni ujengaji wa banda. Ukiangalia hili banda linakuwa ni self cleaning, mkojo unadondoka hapa, unaona kinyesi kinadondoka hapa. Kwa hiyo utakuwa kuna usafi wa hali ya juu. Ukizingatia usafi katika banda la sungura ni kwamba utakuwa umepunguza maradhi ambayo sungura anaweza kupata kutokana na magonjwa, yani kuna coccidiosis. Utakuwa umezuia coccidiosis, kwa hiyo utakuwa umepunguza vifo vya sungura kupitia kuwalisha, yani coccidiosis. Lakini pia ukiangalia huku utaona kuna huku watu wa Muleba wanaita bisinga. Hiyo ni fence ambayo ni ya natural, of course sio ya gharama kubwa. Unaitumia hiyo kuweza kublock upepo ambao unaweza kuingia kwenye banda yetu na kusababisha pneumonia. Kwa sungura hapendi upepo mkali, lakini ukiangalia utaona ile bati tumepaua. Kupaua huku ni kwamba tunazuia sungura wetu wasije wakanyeshewa mvua. Tumeweka hiyo bisinga, lengo ni kublock upepo usiingie direct kwenye banda la sungura, na kuweza kuzuia pneumonia. Na tukifanya hivyo, na maana tunazuia vifo vinaweza kutokana na baridi, yani pneumonia. Kile kitu kingine ambacho kinaweza kupelekea uweze kukosa mavuno vizuri ni namna ya kuwapandisha hawa sungura. Ukiangalia hapa utaona kuna mti. Sungura, nyumba ya sungura inatakiwa inakaa sehemu ambayo at least kuna kivuli. Sasa sungura utakapokuwa kwenye kivuli inapunguza jua likiwa kali. Jua likiwa kali ni kwamba inapunguza kitaalamu wanaita prolificance, yani uwezo wa sungura kuzaa watoto wengi. Kwa hiyo endapo utakuwa unafanya mating, na ndio maana kwa wafugaji wetu ambao wako maeneo ya joto huwa tunashauri wafanye upandikizaji kabla ya saa 4 asubuhi au usiku. Lengo ni kupunguza lile joto. Sungura ukimpandisha muda kwa kuna joto kubwa, ni kwamba ile prolificance inapungua, yani uwezo wa sungura kuzaa watoto wengi huwa unapungua. Kwa hiyo unapokuwa umeweka kivuli kama hivi, tayari unakuwa tayari umetarget sungura yako aweze kuzaa watoto wengi kwa mzao, kwa sababu tunachoongelea ni idadi ya sungura na namna kuwanenepesha ili wawe wengi, kwa sababu ukiwa na watoto 10 kauza kila mtoto 50,000 50,000, ina maana kwa watoto 10 utakuwa umepata 500,000. Kwa hiyo tunawashauri sana watu katika swala hili la ufugaji wa sungura wazingatie namna ya kuweka banda lako. Unapojenga banda lako hakikisha kwamba linazuia upepo usije direct kwenye banda, lakini sio tu, lazima pia uhakikishe kwamba banda lako haliruhusu sungura wako kunyeshewa mvua. Ukiruhusu sungura anyeshewe mvua, ukaruhusu upepo mkali uingie kwenye banda lako, tayari sungura wako watapata shida ya pneumonia na pia unaweza kupelekea vifo vya sungura. Lakini pamoja na hayo, lazima uhakikishe kwamba banda lako liko katika hali ya usafi. Ukizingatia hali ya usafi katika banda lako, ni kwamba tayari utakuwa umepunguza vifo vinaweza kuwapata sungura kutokana na coccidiosis. Lakini kitu kingine ambacho kinasumbua katika hii production ya sungura ni chakula, yaani una kitu kinaitwa metabolic constraint. Kwa hiyo endapo utawapa chakula hawa sungura chakula chenye green sana, chenye kijani kingi, kinaweza kupelekea sungura kuvimbiwa na hiyo pia kupelekea vifo vya sungura. Kwa hiyo hakikisha kabisa majani unayopa sungura hakikisha umeyanyausha ni makavu, na kama ni unatumia master feed hakikisha kwamba usiwawekee nafaka kwa wingi. Kitaalamu sungura ula gramu 100 kwa siku, sungura ambaye ni sungura adult mzazi gramu 100 kwa siku, lakini pia kwa mazingira mengine tu tunapunguza inakuwa mpaka gramu 50 ili kuzuia sungura asije akapata constipation kutokana na ile hivyo vyakula vya nafaka. Kuna suala jingine ambalo of course katika upandishaji. Hawa sungura unavyowapata leo, kitu cha kwanza zoezi unataka kufanya itakuwa anze zoezi la upandishaji, ambalo hili zoezi la upandishaji hufanyika mara tu tunapokuletea sungura, pia hufanyika mara sungura unapozaa. Sungura mara tunapokuletea sungura, huwa tunashauri kwamba hawa sungura wapitishwe kwa dume ili kuconfirm za conception, kwamba pengine tulivyowasafirisha wameweza kuharibu mbegu njiani, au pengine tulivyowasafirisha tulivyowapandisha walikuwa hawajaconceive vizuri. Kwa hiyo ndio maana tunakuachia dume ili anza kuwapitisha kwa dume upya upya. Kwa mfano utakachofanya upandishaji huu mara tunapokuletea sungura ni kwamba kila jike atakuwa analala kwa dume, unakisha majike yote amelala kwa dume. Ukiweka asubuhi, jioni unalitoa kesho asubuhi. Lakini huo ni upandishaji mara tunapokuletea, kwa sababu tunataka kuconfirm kwamba huyu sungura wetu ana mimba au hana mimba. Kama atakuwa alijaribu mbegu njiani, huyo sungura atapandwa. Lakini kama na mimba, huyo sungura utaona analalamika na basi utamwacha hatapandwa. Lakini endapo sungura akizaa leo, kwa sababu sisi tunategemea kwamba sungura wetu azae kila mwezi, endapo huyu sungura akizaa leo, tunategemea kesho tumpandishe. Kwa hiyo unampandishaje? Upandishaji wake ni tofauti, kwamba unachukua jike unapeleka kwenye chumba cha dume, utaona unaangalia ndani ya dakika 15, hakikisha kabisa huyu sungura amempanda. Utajuaje amempanda? Utaona sungura anamdandia na kuangukia mgongo. Ukiona dume limeangukia mgongo at least mara moja au mara mbili mpaka mara tatu, tuna confirm kwamba huyu sungura wetu ameconceive. Kwa hiyo hilo ni zoezi. Baada ya hapo, akishaangukia mgongo, unamchukua huyo jike anarudi kwenye chumba cha watoto wake, anaenda kula watoto wake. Huyu mama atakaa na watoto wake kwa siku 27. Baada ya siku 27 hawa watoto tutawatoa, tutawarudisha, tutaweka kwenye chumba cha wazi kama hichi kwa ajili ya kufanyia fattening, ambapo watakaa kwa miezi mitatu, na baada ya miezi mitatu sisi tutakuja kuwanunua. Kwa mfano huo ni mfano wa sungura wenye miezi mitatu ambao wamefanyiwa finishing, ambao wako tayari. Kwa mfano kama huyu ana kilo 5, yule kule ana kilo 8, ana kilo 8, na yule pale ana kilo 5, yule pale ana kilo 3. Kwa hiyo ni baadhi ya sungura na wanakuwa na uzito tofauti tofauti kulingana na jinsi wewe ulivyomaanisha. Kwa hiyo utawaweka hapo Utaweka hapo, tutaendelea kuwapa chakula kwa ajili ya kuwanenepesha ili tayari kwa ajili ya masoko yetu ya nje. Na swala jingine la kuzingatia katika ufugaji wa sungura. Mwingine amesema sawa, umetuonesha sungura ni wazuri, tumewapenda, tunaweza kufanya. Kwa watu ambao wako kwa mfano sasa hivi watu wa Kagera umebarikiwa sasa ni kwamba unaruhusiwa kuchukua kuanzia sungura watano na kuendelea. Mwanzoni ilikuwa Kagera hapa bila sungura 20 huwezi kuanza ufugaji, lakini of course now you can start with 5 rabbits in the head. Wenzangu wanapenda Kiingereza wanasema 5 dogs and 5 rabbits. Wananielewa vizuri wenzangu. Kwa hiyo unaruhusiwa kuchukua sungura watano na kuendelea. Lakini kabla, wakati tukiwa Kilimanjaro tulikuwa tunasema lazima uwe na uwezo wa kuchukua sungura 20 na kuendelea ili tuweze ku access. Lakini sasa hivi you can access your rabbit hapa kijiji cha Kondo. Unakuja unachukua sungura watano, tunakupa dume moja bure, unafanya uzalishaji. Baada ya miezi mitatu unaanza kupiga milioni 1.5. Ni mshahara wa mkuu wa idara huo. Kwa hiyo tunashauri watu waje wafanye ufugaji wa sungura. Lakini watu wengine ambao wako nje na mkoa wa Kilimanjaro, unachukua kuanzia sungura 10, na utaratibu ni kwamba unalipa advance, ambayo ukishalipa advance leo, sisi kesho tunakuja kwako, tunafanya ujenzi wa banda, tunakujengea banda, then baada ya kujengea banda tunakupa elimu ya ufugaji. Baada hapo tunasaini mkataba ambao utakuwa unatuongoza kwenye biashara, na baada ya kusaini mkataba unamalizia malipo yako tayari kwa biashara. Kunakuwa na kasumba ya watu kuwa na hofu kwamba sasa nikituma pesa mkipotea na nini. Sisi of course, sisi tupo, tulikuwa tunafuga kama sisi na tupo kwa ajili ya kuwapa nyie fursa kwamba sisi tumefaidi kupitia ufugaji wa sungura, basi na nyie mfaidi pamoja nasi, kwa sababu soko liko wazi, mahitaji ya nyama ya sungura ni makubwa sana. Peke yetu bado hatujaweza kusuffocate hilo soko, basi tumewaomba na tumeona na nyie tuwape hii fursa ili tunapotajirika na nyie mtajirike. Unajua mpaka uwe trillionaire wanaangalia kuna mabilionea wangapi chini yako. Sio tunataka twende na Watanzania wenzetu. Tanzania kuna watu milioni 40. Sasa zaidi ya milioni 50 hadi sasa. Sasa kiwepo matrillionea wawili, alafu wengine wote maskini, itakuwa haina tija. Lakini tukiwa na matrillionea karibia milioni 20, tutawanyanyua Watanzania wenzetu na hatimaye nchi yetu, nchi ya Magufuli, Tanzania ya viwanda, itakuwa katika level nyingine, na sisi lazima tutambe kama tuwe kama Marekani, umeona, tuwe kama China. China ilikuwa ni nchi ya chini sana, lakini sasa hivi wako vizuri. Unaona, sisi wa Tanzania, Tanzania inatakiwa iwe kati ya nchi tajiri, lakini ufugaji wa sungura we can make wonders. South Africa ni iko vizuri sana, wako mbali kiuchumi, lakini ukiangalia utaji wao mkubwa wana export mabata mzinga, ambao mabata mzinga sisi tunaweza kuyafuga hapa, lakini sisi tutaanza na ufugaji wa sungura. Karibu sana, tufuge pamoja. Hapa kuna fundi yetu anaweza akatuambia anatumia muda gani kujenga hili banda na gharama yake hili banda inakuwa ni shilingi ngapi, ili kama wewe unataka kufuga kisasa kama hivi uweze kuvuna mkojo ambao ni pesa, kinyesi ambacho ni pesa, utafanyaje ili uweze kupata banda hili na utatupataje? Sisi tuko Kilimanjaro, lakini tuna operate ndani ya nchi, tuna operate nje ya nchi. Karibuni sana na asanteni sana. Karibu fundi.
Asante sana. Habari wa Tanzania, karibuni sana kwenye ufugaji bora wa sungura. Ufugaji wa sungura kibiashara ni ufugaji bora kabisa, na ni banda ambalo tunayotengeneza ni mabanda ya kisasa ambayo yanaweza kukupatia kipato kwa urahisi kabisa bila hata kulinda mkojo kuwa sungura anakojoa saa ngapi au anatoa kinyesi saa ngapi. Kwa hiyo karibu sana katika banda letu. Banda hili la kwetu tumelitengeneza kwa mfumo huu kama unavyoona. Huu ni mfumo, hii inaitwa gata, ni eneo ambalo unakingia mkojo. Ukikinga mkojo eneo hili unaweza kujipatia kipato cha shilingi 15,000 hadi 20,000 kwa siku moja. Maana banda hili lina uwezo wa kukusanya lita 2 hadi 3 kwa siku, sungura jinsi anavyoweza kula vizuri. Kwa hiyo karibu sana. Na kinyesi chetu unavyoona tumetengeneza banda hili kwa nyavu, hivyo akitoa kinyesi kitashuka, kitakuja katika gata yetu. Utakuja, kuna chekecho liko pale mwisho pale kabisa, kuna chekecho unaona kama hivi palivyo humu, kinyesi kimebaki humu. Kinyesi utakiona kipo humu katika humu, akiwezi kushuka kule kwa sababu kule kuna nani kidogo, kuna chekecho iko pale ambayo inachuja kinyesi chetu na mkojo. Kwa hiyo hapo, baada ya hapo utakutana na vyumba. Vyumba hivi tumevitenga maalum kwa ajili ya wamama waweze kuzalia humu. Wamama wanaandaliwa humu kama unavyowaona. Huyu hapo ni mama ambao anaendelea kulea watoto wake, au watoto wana wiki 2. Hivyo sasa wanaendelea vizuri, hawana shida, wapo hapo na sasa wameshaanza kula majani, na mama yao ndio wanawafundisha kula chakula cha ambacho wanachokula mama yao, na watoto ndio wanachokula. Kama unavyoona banda letu liko vizuri. Kwa hiyo banda letu kama lilivyo hivi, hapa kuna kitu ambacho tumekosa tu kama nipple, ambazo ni vifaa vya kunywea maji sungura, ndo ambavyo haviko bado kwenye banda letu, hatujaviweka bado, kwa maana bado tunaendelea na ujenzi eneo hili la Muleba, wilaya ya Ikondo. Tunashukuru sana kuwepo Ikondo, kijiji hichi cha Ikondo. Kama unavyoona sungura wetu wanaendelea kukua vizuri katika banda letu. Tumekinga upepo kama unavyoona katika banda letu, haliwezi kupitisha upepo kabisa, kwa sababu tunawalinda sungura wetu vizuri. Kwa hiyo karibuni sana kwenye ujenzi wa banda la sungura. Na banda hili la sungura lina uwezo wa kubeba wamama 20 pamoja na watoto wao na wababa zao 4. Kwa hiyo karibu sana, na banda letu hili tunalijenga masaa 12 kwa ajili ya ubora wa banda. Pia banda la sungura 10 tunamaanisha wamama wa 10 pamoja na watoto wao na baba zao. Tunawabeba, tunawatengeneza banda lake kwa masaa 8 hadi 6. Kwa hiyo karibuni sana katika ujenzi mzuri wa ufugaji wa banda. Asanteni sana, karibuni sana.